Wacha tufanye deadbeat yetu ya siku. Kunaendaje huku?
Hello.
Faith, mambo?
Poa.
Massawe Japanni hapa Radio Jambo.
Ya.
Niambie dadangu.
Massawe.
Niambie mami, kunaendaje?
Niko DeadBeat.
Yes.
Massawe. Huyo jamaa yani tuseme tu kutoka mwanzo hajawahi shughulikia mtoto.
Mmekuwa naye muda gani?
Unaona Massawe, tangu nishike tu boli yake hivi tulikuwa tunakaa pamoja kwa mwezi.
Mhm.
Sasa wakati akaniambia enda tembea nyumbani.
Mhm.
Mi unajua alikuwa ananituma kwa, na unajua huwezi enda kwa kina kijana kama siku ya kwanza unaenda na yeye.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia acha niende kwetu.
Mhm.
Nikifika kwetu nitakusubiri mpaka ukishafika, ukitoka huko Nairobi ukienda ushago utanipigia nikuje.
Mhm.
Wakati ilifika hiyo wakati sasa akakuja nyumbani kuenda, akanitumia fare nikaenda. Kuenda kufika huko nikakuta mtu amejam.
Mhm.
Nikambembeleza tu tukarudi kawaida. Sasa wakati tulirudi kawaida, akaniambia tukakaa, akaniambia usiende kuona wazazi wangu kwa sababu ako na nyumba yake mbali kidogo.
Mhm.
Akaniambia usiende kuona mama yangu sababu mama yangu ana hasira na wewe. Unajua masaa hapo mwanzo tulikuwa tushafungwa hapo na yeye, unaona.
Yeah. Mhm.
Sasa venye tulifungwa kwa na yeye, sasa hiyo hasira mama yake
Mulifungwa, ngoja kidogo, mulifungwa kama mmelikuwa kwa hatia gani?
unajua nilikuwa bado niko shule.
Mhm.
Alafu alikuwa bado anajaribu kunikatia, unaona.
Mhm.
Sasa hapo hivyo ndio madha yangu najua akakasirika akamweka ndani.
Okay.
Kumweka ndani, akakaa ndani wakauza hata nini shamba.
Okay.
Sasa mama yake hiyo hasira akakuwa nayo, unaona. Sasa hiyo wakati venye alinipeleka pale nyumbani akaniambia mama bado ako na hasira ile ya kuuza shamba, sasa hata huwezi ukamwona kwa sababu alisema akikuona atakuua.
Okay.
Sasa venye mimi nikafuata venye amesema, sababu unajua mimi nilikuwa saa hiyo ninaogopa, unaona.
Mhm.
Venye sasa hapo hivyo tuachane na venye tulishikwa, si ndio?
Eh.
Sasa venye tulikaa naye akaniambia sasa wewe rudi kwenyu niende nitafute fedha kutumia, sasa ndio ukuje Nairobi penye nimepata kazi.
Mhm. Okay.
Mi kungoja kupiga simu, sasa kupiga simu wakati mwingine, sababu alienda na simu yangu, simu yangu ilikuwa imeharibika kidogo.
Mhm.
Haya, sasa venye alienda nayo mimi nikamwambia nitakuwa natumia mamangu. Sasa kutumia mamangu wakati mmoja, akatutukana mpaka na wazazi yangu, unaona.
Okay, mtoto ana miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Mtoto ana miaka 3. Na mara ya mwisho umeongea naye ni lini?
Yeah. Nikidhani last year, sababu nilimpigia simu akapea bibi yake, tangu apea bibi yake sina muda hata kumpigia tena.
Okay.
Yeah.
Aya, anaitwa nani?
Anaitwa Serious.
Nani?
Serious.
Sterius.
Yeah.
Okay, subiri.
Mm.
Sterius.
Yes.
Mambo?
Poa sana.
Niko na msichana hapo kwa jina Faith.
Mm.
Angetaka kuzungumza na wewe.
Mm.
Hello.
Okay. Mm.
Sasa
Poa.
yaani kabisa ukanifanyia hivyo ukakataa kabisa hata kushughulikia mtoi.
Ni aje yani?
Si nilikwambianga aje mimi siwezi naye sasa sinafaa unafaa uwajibike.
Mimi nilikwambiaje kweli?
Mi nilielewa ulioa, ndio sitaki kuolewa kwako. Yani tu mtoi.
Mm.
Yeah.
Hivyo tu.
Si ndio? Sasa wewe unaona mtoto atakuwa aje bila wewe hata kukula hata kusoma hujui anasoma aje.
Lakini wewe sasa umekaa sana hata miaka mingi sana, alafu si ulijua eh?
Sasa sinapiganga simu napewa wife wako anambia nitukane tena wewe umalizie.
Alafu wewe naye unajua mama yako naye na mama yangu si unajua naye wapelekani, si unajua tu hivyo.
Sasa madhe na mtoto wanashikania wapi? Imagine sasa madhe na mtoto, si mimi najua hivyo, lakini sasa mtoto na madhe yetu tuweke kando, unaona.
Eh.
Wewe uangalie mtoto sio madhe, unaona, huwezi angalia madhe, unaangalia mtoto. Yeah.
Nani tunaongea na yeye huyo mwingine?
Unajua imebidi serious, nimeshughulika na kupigianga simu ukipea wife yako akinitukana. Sasa imebidi niende idara ya watoto ndio nisaidike.
Sana wewe.
Yeah.
Simu yako tunaongeanga na wewe tu obvious.
Serious, wakati nimekupigia simu ya mwisho ulipea bibi yako akanitukana. Na hiyo wakati ulikuwa umeniambia utatuma do. Unaona?
Na kitu kama hiyo mai niambia alafu nikakataa.
Serious mara mingi, kwani nikikupigia simu nakwambia tu shughulikia mtoto usikii, shughulikia mtoto usikii.
Hapana, wewe. Sikia kwanza nikuulize.
Uliza.
Kuna kitu kama hiyo umewahi niambia nikakataa ndio uchukue mambo yenye umechukulia hivyo.
Sasa unajua pia si niliona sasa unanidharau sana sababu unachukua unapea bibi yako simu, unaona?
Sikia, wewe jibu swali vile nimekuuliza.
Si nimekuambia ukaniambia ningoje utatuma 200, nakumbuka.
Sikia kwanza.
Nakupata.
Unajua?
Sijui. Sijui kitu.
Wewe kuna hatua zenye unachukua mbaya, lakini sasa una hatua zenye umechukua zenye hazifai bila kuniuliza. Unajua kuna kitu unaweza uliza mtu usikie ameruka ama amekataa ndio uchukue hatua, lakini sasa wewe hujai niuliza wala hujai ongea tu kinagaubaga maneno, lakini sasa umechukua hatua zingine, unaona? Hiyo ndio sasa.
Unajua niliona madharau yako sana sababu ninakupigia unampatia bibi yako. Na bibi yako mimi nilielewa ulioa, sitaki kurudi kwako, ni mtoto nilikuwa. Sasa ukichukua simu umpatie bibi aanze anitukane, ni bibi tunaulizana ama ni wewe?
Lakini ulipiga jioni, si ndio?
Yeah.
Au kupiga mataimu, ulipiga jioni kama mimi nimesahau simu kwa nyumba, ikikabidi sasa imelialia, nikachukua simu.
Sasa sio time yeye alinitukana alafu ukarudi pia ukanitukana.
Ai, mimi nilikwambiaje?
Unajua nimeoa, kitu uliniambia unajua nimeoa, koma kunipigia simu.
Nilikwambia nikakwambia kuna shughuli zingine tutakuwa tunafaa, lakini si nilikwambia nilikuwa nimeoa, lakini kuna shughuli tutakuwa tuna
Sasa hata hapo ndio nikoma tunafanya. Lakini unajua hata mimi tusiende sana.
hapo ndio hapo ndio sikia, hapo ndio hukunisikia. Unaona? Hapo ndio hukunisikia.
Lakini unajua sasa mimi hata usi ati nataka kurudi kwako. Yaani tu huwa tu hata kama ni 200, sababu mimi najitolea penye amefika. Kila nakumbuka nilibeba mtoto wangu kwa sweta nikitoka OC. Nakumbuka vizuri sana. Na hiyo kitu iliniuma na mpaka inaniuma mpaka wa saa hii, unajua. Na wewe unafanya kazi.
We, tumesema unaitwa Strenuous. Unaitwa nani?
Mimi?
Eh.
Mimi ni serious. Mbona unacheka?
Sasa baba, mbona unataka kubembelezwa kulea mtoto wako jamani shuali? Kwa nini uliliwe?
Hapana, unajua.
Ah?
Unajua
Yes.
kuna za hatua zenye amechukua, lakini hatujai ongea ongea sana na yeye, unaona?
Sasa ndio maana tulio tumeingililia kati.
Masawe, Masawe.
Faith ngoja kidogo, Faith ngoja.
Masawe.
Ati umesema unaitwa nani?
Mimi ndo serious.
Serious. Jina la kabisa lako kabisa.
Kabisa, hiyo ndio sasa jina yangu kabisa.
Okay, Serious.
Wewe ni nani kwanza?
Mimi naitwa Masawe.
Kutoka Radio Jambo.
Bas.
Haya basi, nimekujua.
Hata mimi ndio nakujua leo.
Okay, sasa
Sasa unatakaje? Kama umenijua umejua vile si ufanyaga hapa.
kabisa
Sasa unatakaje shuali?
mwambie
Anakusikia.
hatua zingine asichukulie hivyo, mimi niko tayari.
Masawe.
Unaahidi pesa ngapi mwisho wa mwezi huu? Unaahidi pesa ngapi mwisho wa mwezi huu?
So unajua tu mi huwa nilikuwa kazi, lakini saizi na hustle tu kama mjei hivi. Nilikuwa kazi lakini hiyo kazi iliharibika. Saizi na hustle kama mjei.
Okay, na tumekusikia uko na familia yako na najua familia yako hawakosi. Pia huyu mtoto usimsahau, ukipanga unamweka pia katika mipango yako.
Ni Sawa, haina shida.
Faith,
Ya.
niambie mtaongea na anaitwa nani? Strenuous.
Unajua shida yake Massawe? Nikipiga nampa bibi yake simu, ataanza nitukane venye unaona.
Hapana. Huwa wakati wengine
Mm.
Wakati wengine huwa anapiga pengine time za jioni, kaa mi niko busy hivi, kinabidi bibi ashike simu, unaona. Lakini si kwa ubaya, mimi sijamwambia.
Bibi yako asishike simu yako surely, kama unataka kuongea na mama mtoto wako.
Aha.
Surely anashikia nini hiyo simu na yeye?
Ni siku moja, si ati ni kila siku huwa anashika. Ni siku moja alishika tu na huyo akachukulia hatua mingi, lakini tulikuwa tunaongea hapo nyuma nyuma, hata yeye mwenyewe anajua.
Aya baba, lea mtoto wako.
Yeah.
Yaani kwa kifupi tu.
Unajua Massawe?
Usibembelezwe kulea mtoto wako.
Unaona?
Anakusikia?
Mwambie anipigie simu tuongee, si ati achukulie hatua zingine. Mimi si niko tayari na yeye mwenyewe anajua vile niko.
Mina Massawe.
Yeah.
Unajua si ati nimpigie. Unajua ndio hata huyu mtoto Massawe hajai muona tangu nizae tu mtoto hajai muona.
Hapana, mimi niko na simu yangu.
Ai.
Okay my dears, mtazungumza kando Faith.
Niambie.
Aya, kwa sababu tumeanza upya leo, mtazungumza kando alafu taniambia vile kutakavyokwenda.
Ya. Sawa.
Asante.
Poa, karibu.
Jina ni Strenuous.
Tirnias, sijui Tirnias. Eh?
Anaitwa nani?
Ai,
Strenuous.
Naam,
hatujui.
Strenuous.
makasiriko huja, lakini baada ya
Ni tongue twister.
Na ni jina lake kabisa.
makasiriko tuna.
Strenuous. Ni nani? It is quite strenuous to speak to him.
I know.
Yeah. Usiite watoto wako majina mengine.
Jamani, yana reflect in their lives.
Ona sasa vile ana strain. I know. It's strenuous.